Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Hamid Bakame kutokea Mombasa. Mimi natizama sana Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Huu ni muda wa dhuhuri, muda wa mchana, mara tu baada ya kuhitimika kwa dua kubwa kabisa zawiyani, dua ya leo siku ya Jumapili, dua ya kukomboa familia yako. Na kama hivi ambavyo unaona wana Firdaus Dua Center wakiwa ndio wanatoka, ambapo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa amehitimisha kwa muda huu wa mchana. Watu wakiwa ni wengi, wametoka maeneo tofauti tofauti, kila mmoja kwa namna yake, kila mmoja akiwa amekuja hapa kumwomba Mwenyezi Mungu amfanyie walau taafifu ya yale ambayo yamesababisha yeye aweze kuwepo hapa. Sisi wana Firdaus TV kazi yetu ni kukujuza hatua kwa hatua kile ambacho kinaajiri kupitia kituo hiki cha Firdaus Dua Center. Nyuma ya kamera yuko Director Vasha Kono la Jini Subiani. Mimi ni Alhabib Mungia, baby face, sura ya kitoto, tukipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Kama hivi ambavyo unaona. Nianze na dadangu hapa. Asalamu alaykum.
Salamu.
Tufahamu jina lako na umetokea wapi?
Ni Salumu.
Jina lako?
Hawa Salumu.
Hawa Salum. Umetokea wapi Bi Hawa?
Mbagala.
Nani alikuleta hapa kwenye kituo cha dua kwa mara ya kwanza?
Nimekuja mwenyewe tu.
Taarifa ulizipata wapi?
Kwenye redio, kwenye ma TV.
Na umekuja hapa, hali ikoje toka umeanza kuhudhuria kliniki hii ya dua?
Mungu, nilivyokuja sivyo nilivyokuwepo.
Jumapili hii ni tofauti na Jumapili ijayo. Labda ungependa Jumapili ijayo nani umshike mkono na wewe uje naye hapa ahudhurie kwenye dua hizi?
Waislamu wenzangu tuona ambao waliokuwepo mtaani hawajui taarifa hii, basi kuwapa taarifa nitawaambia jirani zangu ili tuje nao.
Kwa hiyo nategemea Jumapili wawili watatu utakuja nao. Neno lako kwa Sheikh Sharif, labda ungependa umwambie kitu gani?
Sheikh Sharif nataka nimwambie tu kwamba Mwenyezi Mungu amuongoze katika kutusaidia.
Mwenyezi Mungu waongoze katika kuwasaidia, ndo kauli ambayo dada huyu amemalizana nayo hapa kuweza kuizungumza. Lakini nimekuambia kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, kama hivi ambavyo unaona. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tufahamu jina lako?
Naitwa Sharifa Saidi.
Bi Sharifa, umetokea wapi?
Kongowe hapa.
Umetoka Kongo, umekuja hapa kwa mara ya kwanza kabisa, labda nani alikupa taarifa ambako umefika kwenye kituo hiki cha dua?
Mimi nilikuwa na taarifa muda mrefu kutokea Firdausi ya jamii hapa, alikuwa kule bondeni kule. Kwa hiyo nilikuwa nahudhuria sana tu hapa.
Na hali ikoje mahudhurio yako na mahudhurio ambayo unaona ya wenzio na yanaendelea hapa?
Hali inaendelea vizuri. Manake nilikuja hapa kipindi hicho nilikuwa mjamzito, nimejifungua salama mpaka leo inaendelea na dua.
Neno lako kwa Sheikh Sharif, ungependa umwambie neno gani?
Nilikuwa namuomba aendelee vizuri kwa sisi wanyonge, anatusaidia.
Utaratibu huu wa kupewa chai dawa bure, kombe kila siku za Alhamisi, Jumatano ya nyungu, uendelee hivyo hivyo kwa bure ama aweke chochote?
Uendelee hivyo hivyo kwa bure, kwa sababu kuna wengine tuna kipato cha chini.
Tunakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani na Jumapili tofauti na Jumapili nyingine. Labda Jumapili ijayo ungependa nani umshike mkono uje naye hapa kwenye dua?
Nilikuwa napenda nimshike mkono ndugu yangu, manake ana matatizo mengi, nitakuja naye.
Tegemea utakuja naye? Ndio kauli hii ambayo anamaliza dada huyu. Nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tufahamu jina lako na umetokea wapi?
Naitwa Sauda, natokea Kongowe.
Umetoka Kongowe Bi Sauda, umekuja hapa kwa mara ya kwanza kabisa. Nani amekupa taarifa za Firdaus ama kituo cha dua cha Firdaus Dua Center?
Dada yangu alikuwa anasumbuliwa na maumivu ya mgongo. Kwa hiyo kaniambia nenda kwa Firdaus, mimi ndipo nilipoponea, nami nikaja hapa. Nami namshukuru Mungu tangia nimehudhuria hapa, maana nilikuwa naumwa na kichwa mara kwa mara, mgongo unanisumbua unanichonyota na nasikia vitu vinatembea tembea mgongoni. Ila kwa sasa hivi namshukuru Mungu, sitembelewi na vitu mgongoni, haisiki, natembea vizuri.
Na unaendelea kwenye dua kama kawaida?
Naendelea kwenye dua kama kawaida.
Labda Jumapili ijayo ungependa nani na wewe umshike mkono kama ulivyoshikwa wewe na dada yako, umshike mkono uje naye kwenye dua?
Mamangu mdogo.
Unadhani atakubali?
Anaweza kukubali.
Neno lako kwa Sheikh Sharif, ungependa umwambie neno gani?
Namshukuru sana na tunampenda sana na tutapenda zaidi aendelee kuwepo.
Nikushukuru. Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kuna wakazi hapa nimeona hawa wakiwa wametokea kule Tua Ngoma. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tufahamu jina lako?
Mnyangu Mariam.
Umetokea wapi?
Twangoma.
Umekuja hapa kwenye dua, labda kwa mara ya kwanza kabisa, nani aliyesababisha mpaka umefika hapa?
Alikuja kule Twangoma, shehe, ndio sababu ya kuja hapa.
Na hali ikoje mara tu baada ya kutoka kule kuja hapa na hichi ambacho unaendelea nacho?
Sasa hivi sijambo, maana nilikuwa napandisha mara kwa mara. Ila sasa hivi nashukuru Mungu.
Dua inaweza kaanza mwanzo mpaka mwisho bila kupandisha. Neno lako kwa Sheikh Sharifu ungependa umwambie kitu gani?
Naambia tu asante, Mwenyezi Mungu amzidishie uhai mrefu, nazidi kuendelea na dua.
Nikushukuru sana. Huyu ni Bi Mariam kutokea kule Tuangoma akiwa anahitimisha, lakini watu wakiwa bado ni wengi kweli kweli. Namuona mzee wangu hapa naye akiwa anajivuta taratibu taratibu. Baba, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Tufahamu jina lako baba na umetokea wapi?
Bakari Abdurahmani Mwamba anatokea Kulanga.
Hali yako ikoje mpaka umefika kwenye kituo hiki cha dua na sasa hivi maendeleo?
Maendeleo yanaendelea kama alivyopanga Mungu.
Ndio. Neno lako kwa Sheikh Sharifu labda ungetaka umwambie neno gani ama ungependa umwambie neno gani?
Kuhusu
hali yako ilivyo mpaka sasa hivi na hali ya dua inavyoendelea hapa Zawiani.
Inaendelea uzuri lakini bado sijafanikiwa.
Unajua ugonjwa unaingia mara moja alafu utokaji wake unatoka taratibu taratibu. Lakini je, hata nafuu kidogo haijaanza
Nafuu inapatikana.
Ndio katika hili la nafuu labda ungependa umwambie kitu gani? Maana fursa ndio hii sasa, ongea naye hapa.
Yuko wapi sasa?
Ukiongea naye hapa yeye ataangalia na atafanyia kazi.
Nasema hivi.
Ndio.
Mimi nataka nipate nafuu kama alivyopanga Mungu.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi bado haijawa sawa. Nazidi kumwomba Mungu anipe nafuu.
Nikushukuru sana.
Bwana.
Asante. Ni wakazi hawa kama hivi ambavyo unaona, nikwambia kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Watu wakiwa ni wengi maeneo tofauti tofauti, wengine wanaelekea barabarani, upande wa pili wa barabara watu wanaenda kupanda magari haya daladala ambazo zimezoeleka kutokea Kisemvule, kutokea Vikindu na maeneo kadha wa kadha, kila mmoja kwa namna yake wakiwa wanaelekea kupanda magari. Na kama hivi ambavyo unaona tayari limesimama moja hilo gari la Temeke, lakini honi ambazo unasikia ni gari kubwa hilo H, gari hii ambayo inaelekea Kariakoo, ambapo wanapanda wengine wanaoelekea maeneo ya Kariakoo, maeneo ya Temeke Temeke. Watu ni wengi kweli kweli kila inapofika siku ya Jumapili. Nirejea kukwambia tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni matangazo haya ambayo tunakuletea mara tu baada ya kuhitimika kwa dua kubwa kabisa hii, dua ya Jumapili, dua ya riziki. Mwenzangu ni Director Vasha, yuko kule, tuangalie kile ambacho kinafanyika kule. Twende. Naam, kama hivyo ambavyo unaona na watu wakiwa wanapanda. Bwana Konda, mambo vipi ndugu yangu?
Safi kama kawaida.
Naona kituo leo umetega vizuri hapa na abiria wanapata hapa. Neno lako labda kwa Sheikh Sharifu, ungependa umwambie neno gani?
Na wewe aendelee kutoa huduma vizuri na wahudumie vizuri.
Jumapili kama inakuwa shavu kidogo.
Kila Mungu asaidie kwa rehema.
Nikushukuru. Hii ni kauli ya kondakta huyu ambaye yeye yuko kwenye gari yake hii na ndio anapata riziki zake za halali, lakini unamwona mwingine ndugu yangu huyu yuko smart kidogo, ameonyesha ule smart wake, anajaribu kuwavusha abiria ili waweze kuvuka. Tuangalie kile ambacho anakifanya, anajaribu kumuomba daladala mwenzie wasimame kwa ajili ya watu hawa kuja kupanda. Ni harakati hizi za kituo hiki cha Firdaus Dua Center. Kama hivi ambavyo unaona gari imetokea Kisemvule inaelekea kule Tandika, lakini inapitia Temeke kwa Azizi Ali, njia zote hizo, na kama hivi ambavyo unaona wanakwenda kupanda wanapanda, lakini ambao hawatopanda. Bana, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh.
Abiria koje leo?
Fresh wapo tu kibao leo Jumapili.
Ungependa umwambie neno gani Sheikh Sharifu hapa?
Sheikh Sharifu. Anapenda endelee tu kufanya kazi vizuri, Mwenyezi Mungu amjalie.
Na wewe mwenyewe kuombea dua.
Na mimi niombee dua.
Bwana, ndo tuko hivyo, nakwambia tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Matangazo haya tukitokea hapa Firdaus Dua Center mara tu baada ya kuhitimika kwa dua kubwa kabisa. Nami naingia barabarani hapa katika harakati zangu za kuvuka ili niweze kufika katika sehemu hii ambayo tunaenda kuliwakilisha vyema kama hivi ambavyo unaona dada huyu naye anasubiria usafiri hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tufahamu jina lako?
Jina langu Farida.
Farida, umetokea wapi?
Nimetokea Mwajasi upande wa Vianzi.
Mama kidogo basi. Umetoka Mwajasi umekuja huku, labda hali ilikuwa nini kilichokuwa kinakusumbua mpaka umekuja kwenye dua?
Mwili mzima.
Lakini sasa hivi hali ikoje?
Nashukuru alhamdulillah, sijambo.
Kabla kuja hapa Kongo kutokea Mwajasi, nani amekuleta hapa?
Kanileta hapa Sharifu alikuwa amekuja kwenye muadhara Vianzi. Ndo nimekuja.
Lakini pia tunakupa nafasi Jumapili tofauti na Jumapili zijazo. Ungependa Jumapili ijayo na wewe nani umshike mkono uje hapa? Kama wewe Sharifu alikushika mkono akakuleta hapa, wewe ungependa uje na nani?
Nije na mwanangu.
Kwani umeshindwa kumleta siku zote hizo?
Kwa sababu anasoma lakini kametoka, kafiwa na shangazi yake.
Tumalizie tu kwa kusema neno Sheikh Sharifu unamwambia neno gani wewe mwenyewe?
Sheikh Sharifu namwambia asante sana kwa msaada ulomjalia Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu azidi kumjalia, azidi kutusaidia. Basi inshallah.
Nikushukuru. Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Lakini kama hivi ambavyo unaona hivi ni vikombe. Vikombe hivi ni kwa ajili ya kuwekea chai dawa kila siku za Jumapili. Kikombe unatakiwa uje nacho mwenyewe, chai dawa hapa unapewa bure, dua hapa zinaendelea bure. Kama hivi ambavyo unaona wakazi hao wakiwa wametokea kule eneo la Chaboko. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mara ngapi unafika hapa sasa Zawiyani?
Yaani baada ya kumaliza kongamano tu shehe kule, nasema hii ni wiki ya pili.
Shehe umemjulia kule kwenye kongamano
Kwenye kongamano yetu alipokuja Chaboko, baada ya kuvumbua ungo wetu wa wachawi, ndo nimepata fursa kabisa, ndo nimeamini 100% mpaka sasa ndo imekuwa huku kwa kila Jumapili navunja siku yangu.
na ambao wenyewe mlioshuhudia. Mlipoambiwa kwamba mje na vikombe hapa mnapewa chai dawa bure, hili mlilichukuliaje nyinyi ambao mlikuwa mnalisikia?
Tumependa kwa matatizo tulionayo na mfano tuliouona, kwa kweli tumependa na tumeikubali.
Neno lako kwa Sheikh Sharifu ungependa umwambieje?
Yaani kwanza natoa shukurani na Mungu amjalie na amzidishie na hazidi kutupa nguvu kwa kweli. Mwenyezi Mungu ampe nguvu. Anatusaidia sana, tunashukuru.
Labda Jumapili ijayo ungependa uongozane na nani ama umshike nani nani na nani uje nao?
Kama leo nimekuja na wawili, nimekuja na wanangu tena, nimemvuta na jirani yangu, na Mungu akijalia wiki ijayo nitakuja na wengine.
Jirani ulipokuja naye kasemaje alipofika hapa?
Amependa sana na amefarijika.
Nikushukuru.
Amina.
Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hiki ndicho ambacho tumeweza kukusanyia. Mambo ni mengi, lakini muda wenyewe sio mrefu sana, muda ni mchache. Nimalize tu hapa na mama mmoja, namuona mamangu amekaa hapa, yeye nifanye naye maongezi. Mama, salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Mama, tufahamu jina lako na ulipotokea.
Mimi kwa jina lingine Amana, kwa jina lingine wananiita hapo cha nani Chalambe kuna.
Umetokea wapi?
Natokea pale nani cha habari zenu.
Umekuja hapa, labda hali ikoje? Maana umekuja hapa una matatizo yako, una shida zako, hali ikoje kwa siku hizi ambazo umehudhuria hapa?
Mimi hali zangu kama hizi unayeniona ndo hali zangu na
Ndiyo. Na maradhi yanaingia mara moja, ile utokaji wake sio mara moja.
si mara moja ya na miaka. Unaona, na mimi nikasema tu niende tu nikamwae Sharifu akanifanyie dua, sijui mdomo utafanyaje, utarudi maradhi haya.
Utarudi katika hali ya kawaida. Ushabahatika labda walau yeye kukushika mkono ama Sharifu mwenyewe?
Naye Sharifu alinishika mkono, lakini katika baadhi watu angali bado kunichimba. Kwa sababu gani hata sielewi. Kwa sababu mimi Sharifu mwenyewe alisema, alinishika mkono, kwani wewe una majini ya kufanyaje, ya kupandikizwa au ya kufanya? Nikamwambia kama majini ya kupandikizwa sijui anipandikize binadamu wazangu, lakini mwenyewe sina uchawi, siujui. Lakini katika baadhi nakaa nao, yuko mwanamke mmoja anakujaga hapa anayamwaga, mpaka jana kayamwaga mitaani. Mama fulani anaangali bado na uchawi. Mimi huyo mwanamke huyo nilitaka kwanza uchawi anionyeshe uchawi wenyewe, mimi siujui yeye.
Ili Sharifu atalifanyia kazi ile.
Ehe, pale tu nilimwambia mdogo wangu, unaona, akasemaje, dada achana naye hapa, na nielewa sijui, lakini ananichimba mimi jana kama nilie niingie shimoni.
Sharifu atalifanyia kazi. Sawa.
Kwa sababu gani?
Basi
Wazee niko mimi tu hapa mitaani, mpaka ananiona mimi ananichimba, na yeye anafanya dua hapa, anaenda kuyamwaga mitaani.
hili limefika. Sheikh Sharifu, daktari, hili limefika la mama huyu ambaye anahisiwa hivyo, lakini wewe ndio mwenye macho ya kuona, sisi hatuna macho ya kuona wala si wajuzi wa kuweza kuyafanya haya. Nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, kama hivi ambavyo unaona watu wakiwa ndio wanaendelea hatua zao za mwisho mwisho wanaondoka, lakini pia wafanya biashara nao hawako nyuma, wanatafuta hapa riziki zao za halali. Huyu anauza kashata, huyu anauza mabumunda haya, sijui ladu, lakini yote ni wafanya biashara katika kutafuta ile ambayo iko riziki yao. Na huu ndio ukumbi mkubwa ambao jambo hili limefanyika hapa, ukumbi huu mkubwa, mara tu baada ya kuwa watu wote wameshaondoka katika eneo hili. Ni matangazo ambayo yalikuwa ya moja kwa moja kutoka muda ule wa saa 2 asubuhi mpaka muda huu wa adhuhuri, jambo kuwa limehitimishwa rasmi. Lakini nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wakati ni ukuta, ukipambana nao utaumia mwenyewe. Nyuma ya kamera yuko director Vasha, kono la jini Subiani. Mimi ripota wako Al Habibi Baby Face, sura ya kitoto. Jina langu ni Sheikh Mungia, nikutakie tu uangalizi ulio mwema, tukipa nguvu na fatu jasadi, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Angalia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Hamid Bakame kutokea Mombasa. Mimi natizama sana Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.